Naona juhudi zenu wallahi.
Hizi bwana ni juhudi za michango ya hawa waumini ambao ndio wanachangia changia mpaka tumefika hapa.
Ndio, inshallah Mungu atakulipeni.
Sheikh. Amina sote.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man bana masjidan lillahi walau kamifhasi qata, atakayejenga msikiti kwa ajili ya Mwenyezi Mungu,
Naam. Allahu
walau kamifhasi qata, hata kama ulikuwa ni mdogo kama vile nyumba ya njiwa, bana Allahu lahu qasran fil janna, Mwenyezi Mungu mtu huyo atamjengea kasri peponi. Na kasri sio nyumba ya mchezo, ni jumba la kifalme, ikulu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kwa hiyo wazee wangu,
Alhamdulillah rabbil alamin.
jambo hili si dogo, hili mmejenga kwa ajili ya Mungu, mna malipo makubwa.
Alhamdulillah. Naam. Amina inshallah.
Lakini inshallah tushirikiane kuwaelekeza watu wa kheri ili jengo liweze kumaliziwa.
Amin. Amin. Naam, sahihi.
Lakini hapa mlipofanya shughuli si mchezo, inaonekana Imam.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, asanteni sana, asante sana.
Alhamdulillah.
Mungu awajalieni sana.
Asante, asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakati. Mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, ni msafara wa taasisi ya iTravel Hajj and Umrah leo tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2023 katika wilaya ya Lushoto mkoani Tanga. Msafara huu umeongozwa na Sheikh Twaha Suleiman Bane, tuko na Sheikh Yusuf Machalenga, tuna Sheikh Jepa na tunaye mwanasheria wetu Sheikh Hussein ambaye mmoja kati ya wanasheria wetu ambaye tunatembea naye katika msafara huu kuhamasisha ibada ya hija. Lakini mbali na kutembelea kuhamasisha ibada ya hija, tunakutana na vitu mbalimbali hapa. Kabla ya muhadhara kuanza magharibi, tumetembelea katika kijiji au kitongoji kinachoitwa Kwemsala.
Msala.
Kitongoji hichi kinaitwa Kwemsala, naye Kwemsala kata ya Ngui.
Yangulu. Yangulu.
Ninaye imamu hapa ambaye yeye ndio imamu wa huu msikiti, atatueleza historia ya huu msikiti, ulianza kujengwa lini, ulijengwa na nani, una namna gani, hali ya waumini ipi ikoje, ni mahitaji gani mnahitaji. Anayekutazama anataka ajue ni mahitaji gani mnahitaji mpaka sasa hivi, mtamalizia wenyewe au vipi? Karibu imamu, ongea na mtazamaji, ongea huko naangalia kule, na nyinyi wengine kaeni hapa hapa. Karibu shika. Hii naibana tuendelee.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Qala Allahu ta'ala, taqullaha katukatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Zangu Waislamu, hatuna budi tushukuru tumepata ugeni mtukufu, ugeni utokao
Dar es Salaam.
Dar es Salaam, ambao wamekuja kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya hija, kuihamasisha hija, namna yake, kwenda kwake safari hiyo mpaka kufika Maka na yote ambayo yako huko. Kwa hiyo ndugu zanguni, ni furaha kubwa sana kupata ugeni huu kututembelea sisi msikiti huu wa Kwemsala. Ndugu zanguni, tumshukuru Mwenyezi Mungu, ndugu zetu wamekuja kutuona tunafanya nini, lakini alhamdulillah wameona tulipofikia, ambapo wao wanasema alhamdulillah, kazi mlioifanya waumini wa msikiti huu wanaishukuru na wanawaombea Mungu kwamba muwe na nia nzuri ya kufanya kazi hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo
Mimi swali langu ni kwamba msikiti huu mumejenga wenyewe au kuna mfadhili yoyote?
naam, msikiti huu tumejenga wenyewe, hauna mfadhili yoyote kuanzia tumeanza. Tumefanya kwamba kila tunapofika kama kuna hadhara ya dini, kama hata kwenye msiba Tuwatangazia waumini wanachangia, tunanunua sementi, tunanunua michanga, mawe pamoja na nondo hizo tunazoziona mpaka tumefikia hapa.
Kwa hiyo ni nguvu za waumini wa eneo hili la Lushoto kwa Msala.
Ni nguvu za waumini tu wa eneo la kwa Msala, kwa Nguli.
Eneo hili linaitwa Ngulu, ndio nyumbani kwa Bwana Azali.
Hazari yuko hapo nyuma hapo. Hazari tunaye.
Sasa ni mahitaji gani ambayo mnahitaji? Mmekwama wapi? Mnahitaji Waislamu wanaokuoneni na wanaokusikieni wakusaidieni?
Naam, naam. Hapa tulipofikia, tumefikia sehemu hii ambayo tunataka kutumimine, na jengo linaendelea huko mbele huko. Huko mbele huko kwa ajili ya msikiti huu ni wa kina baba, huu ni wa wanaume, huu wa nyuma huo huko ni wa kina mama.
Na lengo lenu ni ghorofa inshallah.
Ni kwenda juu, ndio nia yetu.
Mmeanza kujenga mwaka gani?
Mwaka
Tuseme 2008.
2008 hali ya waumini wapo kiasi ambacho ndio waliofanya kazi hiyo mpaka tukafikisha hapa.
Taasisi ya iTravel imekuja huku kwa ajili ya masuala ya ibada ya hija. Hili na lenyewe mnalizungumziaje? Wewe mwenyewe kama imamu ushawahi kwenda kuhiji mara?
Sijawahi hata siku moja, hata mara moja bado sijabahatika sijabahatika kufika.
Hujabahatika?
Inshallah.
Nyinyi watu huku uchumi si mzuri, mnalima vizuri, mna vitu vizuri, tatizo ni
Ndio. Inshallah nia tunazo. Nia tunazo, Mwenyezi Mungu atajalia inshallah.
Mwenyezi Mungu atujalie.
Nia tunazo inshallah.
Na mwingine hamna mtu ambaye amekwenda hija hapa katika nyinyi? Hamna alhaji katika nyinyi?
Kwa hapa hatuna.
Hamna.
Kwa hapa hatuna. Sisi tuliopo hapa hakuna.
Vipi furaha yenu, mnazungumziaje ujio wa taasisi ya iTravel imefika mpaka huku vijijini?
Sisi tunashukuru sana kuwaona ndugu zetu kutoka huko ambao wametufikia hapa kutuhamasisha na kutueleza safari hiyo, na ni safari muhimu sana kwetu. Tunajua kwamba ni muhimu mno. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie na sisi angalau tufike Maka, tukahiji, tukazuru kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo inshallah
Kwa hiyo kijiji hichi hakuna hata mtu mmoja
wapo ambao wamekwenda. Kuna mbele huko kuna ndugu zetu, kuna wakina Yusufu pia tunaye wa hapa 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 alikwenda.
alikwenda mwaka gani?
Ilikuwa mwaka gani ule?
Wana 2000 kama na saba na nane na saba.
Mbali na taasisi ya iTravel, kuna taasisi zozote zinakuja huku kwa ajili ya kuhamasisha labda mambo ya hija?
Kwa kweli hatujaona ni nyinyi, hatujaona wengine, hawajawahi kuja.
Hawajai kuja? Kwa hiyo ni sisi.
Ni nyinyi tu, kwa kweli ni nyinyi. Mungu awajalie kila la kheri inshallah. Awajaze kila la kheri inshallah. Inshallah.
Ndugu Waislamu, kwa kweli tumefika katika eneo hili la kwa Msale,
Kweli.
eneo ambalo Waislamu tumewakuta wana juhudi kubwa sana hapa wanaifanya ya kujenga nyumba hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na haya yote mnayoyaona ni katika jumla ya nguvu zao. Maana yake ni kwamba hawana mfadhili yoyote ambaye anayewafadhili mpaka hapo walipokusudia, lakini wenyewe wakilima maharage kidogo, basi huwa wana kiasi wanampa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mpaka kwenye misiba wanakabana.
Na anasema hapa mzee wangu kwamba michango ya ujenzi wa nyumba hii hata wanapokuwa katika misiba huwa wanachangisha, na ndio wamefikia hapa. Kwa hiyo tunatoa mwito kwa Waislamu, ikiwezekana tuwasaidie wazee hawa ili waweze kukamilisha ujenzi wa nyumba hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa kujenga nyumba hii malipo yake ni makubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo maana ya hadithi, man bana masjidan lillahi walau kamifhasi qata bana Allahu lahu qasran fil janna, yani yoyote atakayejenga msikiti kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, iwe amejenga kwa ajili ya Mungu, si kwa ajili ya fakhri na kujionyesha, lengo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu mtu huyo atamjengea kasri, jumba la kifalme katika pepo.
Mashallah.
Sasa ndugu yangu Muislamu, changia kwa ajili ya kujenga nyumba ya Mwenyezi Mungu hata kwa kiasi kidogo, ili uweze kupata kasri katika pepo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Inshallah, mimi naitwa Waziri Yusufu Hazari, ni mzee wa msikiti wa Kwemsala na imamu wangu ni Bwana Saidi Abedi Mkande na makamu wake ni Bwana Bereko Omali. Na sisi kwa kweli tunashikamana katika kamba ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hii ni benki kubwa ambayo ukishatoa umemkopesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah mwingi wa rehema anaona ulichokitoa na inshallah malipo yake ni makubwa. Sasa sisi tumeshikamana wenyewe, ni misiba na kadhalika na wengine, lakini hela inayotoka sisi kama mtu katoa, tumepata mfuko mmoja tunaufanyia kazi, tumepata tofari tunafanyia kazi. Laiti kama mtu anasema nao mti mmoja pengine mnamimina rinta, labda tuchangie mafuta na mashine yangu. Hata mimi nilikuwa na mashine, lakini siku zilizopita imeharibika sasa. Lakini kama iko nzima, mimi hata mtu aseme ana miti 8 na kwenda ichanja na fundi nitamlipa. Na si naam.
Kama mtu anataka kuchangia mchango huu anapeleka nani?
Ehe. Anapeleka kwa imamu, lakini kuna kamati, akaunti ya msikiti ipo.
Kuna akaunti ya
Naam, akaunti ya msikiti inajulikana. Na labda Bwana Alhaji, hebu samahani kidogo. Akaunti ya msikiti.
Alhaji, kumbe huko hapa Alhaji.
Naam. Alhaji jina, lakini hajajaliwa kwenda. Naam. Naam, naam. Naam, naam. Sasa ni kijana wetu ndio anayefundisha madrasa hapo, anaitwa Alhaji. Sasa inshallah sisi tutaomba Mwenyezi Mungu na dua zenu na kufika kwenu nyinyi inshallah. Kwa kweli ni fahari kubwa kwetu sisi kwa tumepata wageni wetu ambao wageni hawa inshallah Mwenyezi Mungu nao atawalipa kila hatua aliyopiga, inshallah mliopiga Mwenyezi Mungu atawalipa. Na kama mlivyosema kuwa bwana ututembeze kila msikiti, nitawatembeza kila msikiti. Kama leo tulivyoswalia msikiti wa mjini Lushoto, ndio msikiti wetu mkubwa, alifungua Shekhe Abubakari mwenyewe, shehe mkuu wa BAKWATA. Na siku zilizopita kama sikosei, labda marehemu nani Shehe Gorogosi alikuja swali kwenye msikiti huu, Mungu amlaze mahali pema peponi.
Amina.
Alikuja swali kwenye msikiti huu, na alipokuja kwenye msikiti huu aliswali, lakini umauti umemfika Shehe Gorogosi, tunamuombea dua na yeye. Aliletwa na ndugu yangu marehemu Bwana Abdu Yusufu Hazari katika maulidi ya kitaifa yalifanyika wilaya ya Lushoto. Basi Shehe Gorogosi aliswali msikiti huu. Kwa hiyo neema na rehema na Mwenyezi Mungu aondolee adhabu za kabri. Kwa hiyo tutaomba na nyinyi wenzetu mtakapofikia hapo, mtakapofikia inshallah, kitakachotoka kamati ya msikiti inakaa na kujua ni kipi kilichotoka na kitafanya kazi gani. Tupate nondo, tupate matofari, tupate nini. Jazakallahu haila, Mwenyezi Mungu atakayetoa chochote kile atamzidishia subhanahu wa ta'ala. Niishie hapa kwa heshima mlionipa kwa niaba ya uzee wangu na vijana wangu hawa na maimamu wangu walionizidi kielimu. Mimi ninasema asanteni sana na washukuru kwa hilo. Mungu awazidishie.
Kabla kumaliza, umekuja ugeni kutoka Dar es Salaam kwa ajili ya masuala ya hija, unaizungumziaje hili na lenyewe?
Nirudi. Naam. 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 Jazakallahu haila. Nashukuru kunipa nafasi hii. Kwa kweli hija hii ni vizuri sana umeuliza swali ambalo ni la maana, kwa sababu hawajatokea wengine kuja kutuhamasisha.
Hawajatokea?
Hawajatokea watu wengine kama nyinyi mlivyotokea. Kwa hiyo tunashukuru wengi watapata elimu ili kusudi wahamasike na kwenda hija. Na inshallah elimu mtakayoitoa na nyinyi Mwenyezi Mungu awajalie kutoka Dar es Salaam kuja mpaka hapa na kuja kutembelea misikiti yote. Ni mingi misikiti, kuna Shugurui, kuna Handei, kuna Ndekai, kuna Nkese, kuna Kishewa, kuna hapa Kwemsara na hapo Irshadi na msikiti wa Lushoto. Lakini elimu mlioitoa rasili, inshallah maimamu wa Lushoto wameipokea na wataifanyia kazi. Na ahadi mliotoa kuwa kesho adhuhuri mswalie Lushoto kwenye msikiti tulioswalia rasili leo. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe taufiki, atujalie afya njema, tuswali. Tuendelee na ziara yetu kwenye misikiti mingine, tuwahamasishe watu wana uwezo.
Watu wanalima maharagi, watu wana ng'ombe na kadhalika, lakini ile kuhamasishwa, hawakuhamasishwa wengi. Watakapohamasishwa na watahamasisha wengine. Kwa hiyo karibuni sana wageni wetu kutoka Dar es Salaam. Mwenyezi Mungu awape taufiki, awape kila la kheri, awaondolee maradhi, inshallah awape afya njema, na waliotangulia mbele ya haki waondolee adhabu za kabri. Alhamdulillah rabbil alamin. Narudisha maiki kwa shehe wangu Bwana